Has distanced itself from the abductions. Begs the question, who exactly is abducting Kenyans? Ignorance is no defense. Moving on, on Thursday, Nakuru residents woke up to shocking series of killings where three people were murdered in different locations, incidents that have been linked to gender-based violence. A KDF soldier is behind bars after he allegedly killed a 74-year-old man following an altercation at an entertainment joint within Githioro Police Station in Bahati. Several kilometers away in Ngomongo village within the same constituency, a yet to be identified young woman was found murdered and her body stashed by her alleged boyfriend in a gunny bag within his house. In yet another shocking incident, irate residents took their protest to Elementaita Police Station in the neighboring Gilgil constituency after a 75-year-old woman was found raped and brutally murdered in her house. Ken Gashuhi reports.
Inside Githioro Police Station in Bahati, this hotel, which has a minibar open for officers and civilians, turned a crime scene on the evening of Christmas Day after a KDF sergeant is alleged to have brutally assaulted 74-year-old Maurice Gachanja. The sergeant is said to have been angered by remarks made by the deceased on his wife who had accompanied him here.
Ndio akampiga na mangumi, makofi na mateke na akaanguka chini. Ndio askari walikuja kusaidia.
Mzee Gachanja was rushed to hospital but was pronounced dead on arrival. The sergeant was arrested, with detectives collecting CCTV footage from here to help in investigations.
Ule mwenye kupigana alikuwa ni mwanajeshi kutoka Isiolo. Uchunguzi unaendelea na DCIO anaendelea na kuandika statement ndio tujue chanzo za ugomvi ulitokea wapi.
Still within Bahati constituency in Ngomongo village, the residents are still reeling in shock after the recovery of a young woman's body allegedly killed by his boyfriend, who is now on the run.
Mama akawa haoni mfanyakazi, akaenda quarters kuangalia mfanyakazi ndio ampe funguo ya gate. Lakini mama hapo akanotice ilikuwa gunia ilikuwa na kitu, akasuspect ni mbuzi imechinjwa. Kumulika tukakuta ni mwili ya binadamu,
Detectives from the DCI headquarters arrived at the scene and confirmed that the woman was killed in the most gruesome manner, her body chopped into pieces.
macho ilikuwa imeng'olewa na titi la kulia lilikuwa limekatwa, halikuonekana. Mimi mwenyewe nilijaribu kuangalia, lakini sura ilikuwa disfigured, lakini ni msichana ya miaka kama 20 mpaka 30.
Kutokezea kifo ndani ya boma la mtu ambapo haikujulikana, lakini kijana mwenye nasemekana suspect ni part of the family.
In the neighboring Gilgil constituency, yet another gruesome murder in Mutaita village. Angry residents took their protest to the doors of Elementaita police station after a 75-year-old woman identified as Margaret Wangui was found raped and murdered in her house just a few meters from the police station.
Sherehe ya Christmas, kila mtu anakuja kusherekea na mzazi wake. Mtoto wake anakuja anapata nyumba haijafungwa. Akijaribu kuitana hakuna mtu mwenye anaitika. Huyo mama anakaa peke yake kwa boma. Wakati alifungua mlango, the first thing yenye alikutana nayo ni damu, mtiririko wa damu.
Nitasema ukweli, ile nyungu yake ya mtoto ilikuwa imetolewa nje yote. Hiyo ni kitu ya aibu kabisa. Hata mwanaume mwenye aliingia huko ndani alilia machozi.
The suspect, who is said to have hit the granny with a blunt object on the head, surrendered himself to this police station after residents mounted a manhunt for him, even as the residents blamed the police for the rising insecurity in the area.
Tunataka kutoa ultimatum kwa bwana OCS wa hapa Elementaita Police Station. Kama watu watakuwa wanafanya madhambi, wanaletwa hapa, wanarudi, wanaachiliwa, sisi kama raia na vijana wa hapa Elementaita Police Station tutachukua hatua.
Ken Gashuhi, KTN Nakuru.
Moving on, four people